Naam, barabara kabisa. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Mahanjumati, kipindi cha mapishi. Hapa tunakufunza mapishi ya kila aina, tunakufunza yale ambayo umependa kuyajua. Pengine uko na ujuzi kidogo wa kupika na ungependa kujua mapishi zaidi, basi hapa ndipo mahali panapofaa kwa kujua mapishi. Jina langu naitwa Hassan Twamimu, ama ukipenda niite Chef Kingsman, na hii ni Mahanjumati. Na leo jikoni niko na si mgeni, kuna mpishi wa uzoefu wa siku nyingi ambaye ni Mama Munira. Karibu Mama Munira.
Asante, salamu alaikum, hamjambo?
Hatujambo leo, uko salama kabisa?
Na niko salama kabisa.
Naona leo umetuandalia vitu kidogo sana, lakini vinanukia mapema sana.
Kidogo lakini vitamu sana.
Naam, leo tutatupikia nini?
Hapa tuna wali, mchele kifupi, wali ya kuna mchele hapa, na mix na carrot, alafu hapa na kitunguu, pilipili boga na dania na kitunguu saumu.
Mchele, sio wali sasa. Carrots.
Hapa na spices, kuna gigilani, kuna dawa pilau mchanganyiko tu.
Tuseme ni spices.
Spices.
Na mpenzi mtazamaji, basi Mama Munira amesema leo mapishi yetu tutazingatia upishi wa mchele peke yake.
Ndio.
Lakini kuna njia nyingi, aina nyingi za kupika mchele. Kuna wale ambao atachemsha peke yake, tie mafuta na hiyo itakuwa ni basi, na kuna wengine watatumia spices nyingi ya kufanya mchele uwe na mvuto.
Yaani iwe nzuri na mvuto mzuri.
Na mtazamaji, kama una swali lolote ungependa kuuliza mapema, basi ni wakati huu wa kutuma ujumbe wako fupi katika ile namba inayopita pale chini ya runinga yako ama kwenye ule mshipi pale chini. Jina langu ni Chef Kingsman. Unaweza pia kushiriki katika kipindi hiki kutuma ujumbe katika ukurasa wetu wa Facebook @BOSS TV, Instagram Boss TV Kenya na Twitter Boss TV. Kama umepitwa na vipindi vilivyopita vimekupita, unaweza kutazama pale YouTube @BOSS TV, na usisahau kulike na kusubscribe na kushare vile vile, utakuwa umebarikiwa sana. Naam, nadhani tuanze step ya kwanza. Tunaona umeshakatakata kila kitu.
Nimekatakata kila kitu. Sasa hapa tutakwanza tukaange vitunguu vyetu, tutie spices zetu, tutie haya moja kwa moja tuingie jikoni.
Naam. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda jikoni.
Hapa ninatia kitunguu yangu, kitunguu
Na mpenzi mtazamaji, basi Mama Munira ameweka mafuta ya uto kiasi kwenye sufuria, alafu akaweka na vitunguu, vile vitunguu akaanza kukoroga mpaka vitani viwe brown, ama wengine wanasema viwe gold, rangi ya gold.
iwe brown, gold.
Naam, so dakta kabisa.
Naam, basi vitunguu vikishageuka ile rangi ya gold unaendelea kuweka nini Mama Munira?
Natia kitunguu saumu.
Kitunguu saumu vya unaponda ponda, lakini kitunguu saumu ama una
Waponda kitunguu saumu yako, ama kama huwezi kuponda waweza kukata ndogo ndogo kama cubes vidogo kabisa.
Lakini kuponda nadhani ndio vizuri zaidi sababu itakuwa vizuri.
Kabisa.
Alafu nachanganya kule mchanganyiko wetu wa vitunguu, alafu unaweka pilipili boga.
Natia pilipili boga.
Naam. Hiyo harufu inayokutoka hapo ni tamu sana.
Wesikia?
Wengi wanasema kwamba mpishi huwa hali nadhani anashiba kile harufu pale jikoni.
Ndio. Naomba maji basi.
Na kwenye ule mchanganyiko wetu wa pilipili boga, vitunguu na vitunguu vyote, saumu na maji, unaongeza maji kidogo.
Kidogo mwanzo hizi
Ina pengine inasaidia nini ama ni visiungue sana?
si kutokuungua, yani zitokote kidogo, pate kulainika at least hizi pilipili boga.
Naam.
Wajua ukitia mchele huwa ni kazi, itakuwa ni kazi fupi, si kazi ndefu, ngoje ugeuze upeleke, hapana.
Na mpenzi mtazamaji, basi tushaweka maji kwenye ule mchanganyiko wetu ili kuzuia kutoungua. Nadhani moto wetu uko mwingi kidogo, lakini unaweka moto kiasi. Nadhani unaweka step nyingine, unaweka mchele sasa hivi. Naam.
Kabla sijatia mchele, nataka niweke spices zangu, naomba unishikie tafadhali.
Oh, unaweka zile spices kidogo. Naam.
Sina kipimo, mimi nitaweka tu.
Lakini kipimo hufai kuongeza sana kwenye kipimo chako. Kuna wengine lakini unapenda sana spices kama
Yeah. Wengine wapenda spices, kama mi napenda sana spices
Lakini unafaa uweke tu kiasi.
kiasi. Sasa cubes zangu, na si lazima utie cubes kama upendi.
Royco yani.
Si lazima. Naomba mchele wangu, naomba na maji. Huu ni wali mweupe, lakini sasa mi napika kidesign yangu mimi mwenyewe.
Kila mtu kuna njia yake ya mapishi. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo mawali kwamba kila mtu ako na njia yake ya mapishi, na hapa katika Mahanjumati tunakufundisha jinsi ya kupika mapishi ya aina tofauti tofauti. Mama Munira anasema huu ni wali mweupe ule wa kawaida, lakini yeye amepika design yake ambapo ametumia spices na Royco, vitunguu, dania, kitunguu saumu, kitunguu maji, na kwenye ile mchanganyiko wa mchele ameweka karoti pale ndani. Kwa hivyo tutasubiri tuone matokeo yatatokaje, lakini nina imani kwamba mchele wetu utakuwa mtamu zaidi.
Sana.
Naam, kama uko na swali lolote unaweza kuuliza pale katika ile namba yetu, unatuma tu ujumbe mfupi Kwenye ile namba na nitaweza kukujibu hapa studioni ama hapa jikoni. Mama Munira yuko hapa, ataweza kujibu swali lolote ambalo utauliza. Pia unaweza kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii pale Facebook, Twitter na Instagram @BOSS TV, na kama umepitwa na vipindi basi kimbia pale YouTube subscribe kwenye BOSS TV kabla hujaanza kuangalia video yote kwanza, maana pale kuna mambo mengi na matamu. Kando na upishi pia kuna vipindi vingine. Na tukishaweka mchanganyiko tunasubiri sasa hivi, sio? Kama dakika ngapi hivi?
Tutafunika sasa, tufunike.
Tunasubiri, unafunika alafu unasubiri kama dakika ngapi hivi?
Kama dakika 5 hivi.
Kama dakika 5.
Itakuwa tayari.
Na mtazamaji
Kama dakika 5 6 huko hivi.
Na mtazamaji wangu, tunaenda mapumziko mafupi tukisubiri mchele wetu uive, alafu tutarudi muda usiokuwa mrefu. Kaa nasi.
Chakula kitamu kinategemea na ubora wa mpishi. Je, wewe ni mpishi bora au ungependa ujifunze mapishi yaliyo bora? Tunakupeleka sokoni kufanya ununuzi wa bidhaa na kukupeleka jikoni kufanya maandalizi ya mapishi. Yote haya ni ndani ya Mahanjumati na Kingsman the Chef.
Na mtazamaji wangu, tumerudi baada ya mapumziko mafupi, na pia tulikuwa tunangoja mchele wetu uive. Na wengi wameona kwamba umebadilika rangi na wanasema kwamba pengine watajiuliza mbona ni mchele mweupe lakini uko rangi hii. Ni aina ya mapishi, lakini bado hii si pilau.
Ni wali mweupe.
Ndivyo? Huu ni wali mweupe, lakini sema sasa rangi yake ndio si nyeupe kwa sababu ya gani? Sababu ya zile spices.
Spices.
Na hapo nyumbani ulipo nadhani umejifunza zile spices tulizokutajia, unaweza kuzinunua ili upike wali mtamu na wenye kuvutia kama huu. Baadaye tuweze kuweka ile dania yetu ya kuganisha, kurembesha kile chakula kiwe tamu zaidi. Nitamkabidhi Mama Munira sahani aweze kupakua, baadaye ndio tuweze kuchanganya dania yetu ili tuweze kuonja wali wetu.
Haya.
Wakati Mama Munira anaandaa, mimi nilionelea nikimbie nichukue vijiko ili tupate kuonja wali wetu. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, wali wetu unavutia na uko moto, lakini bado nitaonja hivyo. Sababu gani? Hiyo harufu inatoka hapo. Swadakta kabisa. Na Mama Munira, nadhani niweze kuonja wali wetu kidogo, lakini nadhani sitaungua.
Onja onja wali.
Nadhani mchele umeiva kwanza. Alafu ni mtamu, unavutia harufu yake. Hata ukipakulia kama ni baba pale nyumbani ama ni mama ama ni mwanao, lazima akusifu.
Kabisa.
Nadhani pia uweze kuonja mapishi yako, lakini pia najua hutaungua sababu uko moto sana. Onja tu kidogo. Unasikiaje mapishi yako?
Natoka sadakta.
Sadakta kabisa. Na mpenzi mtazamaji, chakula cha Mama Munira hiki na mkono wangu na wake, si Mama Munira peke yake, sababu mimi pia nimeshiriki katika kukatakata vitunguu, hata kama si kwenye kuongeza maji kwenye ile wali. Naam, hii ilikuwa jinsi ya kupika mchele mweupe.
Huu mchele hii jinsi itakavyoliwa, waweza pata nyama, ukaifanya nyama yako mchuzi wako mzuri, ama nyama mkavu ndio waweza kula nayo
Naam. Naam, hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza kulia na nyama na wali huu. Kwa sababu kuna wengine lazima wapate na wanaita mboga juu, kama ni nyama ama ni samaki ama ni nini.
mboga.
Pengine kuna tofauti na hiyo pengine ambayo unaweza kutumia, ama tuseme kinywaji pia unaweza kutumia kinywaji.
Hata greens pia, kinywaji kama juice.
Fanya juisi.
Naam, hapo baadaye ama nyuma ya kamera tutaweza kupata kinywaji tuweze kuburudika hivi hivi bila sababu naona ni mtamu na haushiki.
Hata unaweza kula tu hivi hivi bila wewe mwenyewe wasikiaje mwenyewe ukifanya au
Unajua kuna wale wengine utapata wali ni haushiki, ni mkavu.
mkavu ndio.
Naam, pengine nikupatie tu dakika mbili uweze kumwambia mtazamaji kuhusu mapishi. Unaweza kumwambia nini mtazamaji kuhusu mapishi?
Mimi napenda mtu akiona upishi wangu akampikie mume wake, si boyfriend. Ampikie mume, si boy akampikie boyfriend apate sifa nje. No. Apate sifa kwa mume wake, ajue kweli mke wangu ni mpishi, wajua kupika, wajua kuniandaa. Ushaona? Ale mavitu vitamu. Si hii peke yake, kuna vingine na vingine na vingine. Ushaona? Ndio.
Naam, huo ni baadhi wa usia ama maneno kidogo ambayo Munira anakwambia. Chakula kama hiki anakwambia wewe mke ambaye umeolewa pale nyumbani, uweze kumpikia bwana wako, lakini sio msichana mdogo umpikie boyfriend wako, mtakuwa mnadanganyana, maana pengine boyfriend atakubali mapishi yako, atayapenda, lakini hana nia na wewe kabisa. Kwa hivyo una advisiwa ama unapewa ushauri kwamba bibi mke pale nyumbani uweze kumpikia bwana wako mapishi kama haya, na mapishi kama haya huwezi kuyajua popote kando na kipindi hiki cha Mahanjumati. Unataka kujua mapishi matamu kama haya, ungana nami nikiwa na Mama Munira hapo kwenye kipindi na utaweza kujua aina mbalimbali ya mapishi. Naam, sina budi kumaliza kipindi cha leo. Tukutane juma lijalo siku ya Jumatano saa 2 usiku.
Chakula kitamu kinategemea na ubora wa mpishi. Je, wewe ni mpishi bora au ungependa ujifunze mapishi yaliyo bora? Tunakupeleka sokoni kufanya ununuzi wa bidhaa na kukupeleka jikoni kufanya maandalizi ya mapishi. Yote haya ni ndani ya Mahanjumati na Kingsman the Chef.